Tumekuwa na hafla hii leo kwa ajili ya kusherehekea, sema kama kusherehekea, lakini kurasimisha mashirikiano kati ya WHO na mashirika yasiyo ya kiserikali. Na lengo la mashirikiano na mikataba ambayo imesainiwa hapa ni kuona ni kwa namna gani WHO kama shirika ambalo linasimamia masuala ya afya nchini na kusupport afua mbalimbali za afya nchini zinawezaje kufanya kazi kwa karibu na mashirika yasiyo ya kiserikali, tukitambua mchango wa mashirika haya na namna ambavyo mashirika haya yanafanya kazi mpaka kwenye level ya ngazi ya jamii. Kwa hiyo tunategemea uzoefu na ule uwezo wa haya mashirika kufikia jamii, kutumia uzoefu huo, kutumia network zao na rasilimali walizokuwa nao ili kufikisha mchango wa shirika la afya kwenye ngazi ya jamii.
Tukio lililofanyika leo la utiaji wa saini wa makubaliano ya utendaji kazi kati ya taasisi binafsi pamoja na Shirika la Afya Duniani la Tanzania, sisi ni linakwenda kusaidia kupunguza au kuondoa kabisa matatizo makubwa ambayo tunayo katika matatizo ya afya katika nchi au katika utendaji. Wizara ya Afya ni sehemu ya kuunganisha hawa wadau binafsi wanapofanya kazi katika nchi yetu, basi lazima tuweze kuunganisha na kuangalia kwamba wanafanya kazi gani na kazi zao zinakidhi vigezo vile ambavyo vinatakiwa katika nchi yetu. Kumekuwa na changamoto ya wadau miaka ya nyuma wakiwa katika maeneo mbalimbali au maeneo tofauti tofauti ya kufanyia kazi, ambapo kuna maeneo yalikuwa yanakuwa na wadau wengi, maeneo mengine hayana wadau kabisa. Kwa hiyo taarifa au upatikanaji wa huduma za afya zilikuwa zinakuwa tofauti, haziendi sawa sawa. Kwa hiyo katika hilo Wizara ya Afya kushirikiana na PEOLAG au TAMISEMI, Wizara ya Afya inafanya coordination au kwa neno lingine tunasema inafanya kuziunganisha hizi na kuangalia mahali gani ambapo panatakiwa ili tuweze kuwashauri waende kufanya hawa private au hizi NGO waweze kwenda kufanya katika yale maeneo.
Today we've signed 11 memorandums of understanding with 11 non-state actors here in Tanzania. It's a very important step for us because we know the expertise, the uniqueness, the networks of non-state actors, especially when it comes to working at the grassroots level and making impacts and a difference in the lives of our people. And therefore, working together with them, we are confident that we will be able to implement our policies, our strategies at the very low level, which would affect the lives of people and improve the health of the Tanzanian population. This is also significant for us, especially at this time, because we are at the beginning of a new biennial, which is 2024-2025. And working with the NGOs, working with government, working with partners, together we believe that we will be able to make a dent, make an impact in the indicators of the Sustainable Development Goal.